Kwaje mzee?
Uza tu vipi vipi?
Mapya lakini.
Niko fresh, labda wewe.
Issue ni kuhusu mchezo wa kuoteshana manundu maarufu kama boxing, sio? Kulikuwa na Majembe, alafu kukakuwa na huyu jamaa anaitwa nani huyu?
Ndondi.
Mbavu the Destroyer.
Mbavu the Destroyer. Hey, weka mawe bana.
Wewe uweka mawe, sio?
Weka mawe.
Ulikuwa unashabikia nani kati yao wawili?
Kama kawaida, Majembe, chimba chimba. Mambo hatari.
Chimba chimba. Sasa sababu zipi ambazo zilikuwa zinakupelekea kushabikia Majembe?
Ile ndondi something professional. So Majembe alikuwa anaonekana kama mtu professional. Huyu mwingine Mbavu the Destroyer, of course tunajua yeye alikuwa pale kiki kiki, clout chasing. Yeah, namuona kama nikisema kwa maoni yangu Majembe alikuwa like yeye ni kama alikuwa na launch his career as a boxer. Huku Mbavu yeye alikuwa anatumia hiyo opportunity kujilaunch as a brand in terms of influencing. Ndio maana kwake ilikuwa kelele mingi, huku kwingine ilikuwa too much action.
Too much action.
Yes.
Sasa kati unataka kumaanisha kuwa kati yao wawili uko on the side of Majembe, sio?
No, Majembe, of course, in terms of if we are talking about the match itself. Kama tunaongelea hiyo mechi venye ilienda, ama in terms of boxing, ndondi, Majembe was the one to support. Ilikuwa obvious ile.
Na unadhani Majembe alipoteza honestly?
Mbavu, you mean?
Eh.
Mbavu alipoteza honestly. Si wewe uliona round 1 mtu akapigwa, round 2 unapigwa, round 3 hata alikuwa ashaanza sijui mnahitaji kwa Kiswahili kuyumba yumba.
Kuyumba yumba, kusuasua.
Yes. So I'm thinking hata mkiangalia hiyo mnasema low blow, ati alipigwa low blow na Majembe. That thing Majembe hakuwa anataka kumpiga low blow. But design ule msee hakuwa ametrain, unapata each time alikuwa anakimbia kimbia, alafu anaenda enda chini in a way that hata is not professional. So ile Majembe anataka kumpiga KO knockout, anapata huyu msee amemwekea nyongolo. Sasa atafanya nini? Ni njwanga tu atagoga au vipi?
By the way, nimeona hiyo hali ya yeye kupigwa njwanga imempa clout sana. Anaitumia sasa hivi vizuri sana.
Anaitumia vizuri na tena vibaya. Kitu inanikasirisha na the whole situation.
Vizuri na anaitumia vizuri na vibaya.
Yeah, vizuri na vibaya in terms of okay, anaitumia vizuri ndio, up to penye imefika, but kitu mbaya na the whole situation ni hii story nilikuwa nasikia from Majembe. Juu jana Majembe alikama hapa akisema amekuwa served with a lawsuit. So anafaa pia on court on 15th. That ile mechi walipiga na akuwin kwa usawa, ama inasemaje, fairly.
No.
Akuwin fair and square. So wanafaa wapatikane, watokee pale mahakamani. So the reason why nasema sasa Mbavu anaitumia vibaya ni kwa sababu kama ulipigwa low blow, haufai kuwa unatembea. Juu kama unasema hii kitu imekuumiza na imekuwa uchungu, ni vipi tena una rombosewa pale kwa club?
Anaonekana kwa klabu.
Yeah, kwa club wewe umeona hizo video?
By the way, unajua huyo jamaa ametengeza brand yake vizuri sana kwa kufanya vitu positive na ameinfluence watu wengi.
Sana, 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 sana. Yeah, it's
Unaona? Sasa hii idea yake ya kwenda kwa klabu alafu sasa na dance na ladies nini vitu kama hivyo iko sawa?
Okay, so ile iko sawa in terms of ukiangalia in terms of showbiz. Kumbuka mi kitu nasema haiko sawa nayo ni the fact that aliwapeleka kotini. Hiyo ndio inanibo juu umeenda kotini ukasema umepigwa hapa na kuuma.
Lakini si niliona video fulani alikuwa anasema kuwa si yeye.
Okay, kama si yeye basi anatumia vizuri kitu juu kwa sababu unaona akitoka pale sijui kama unaona ile video yake akitoka usi.
Kwa ajili yeye anasema kuwa kile ambacho anachohitaji ni rematch.
Ni sawa.
Unaona? Hataki kushinda kama hataki kushinda kotini kitu kama hicho, anataka kushinda ndani ya ring.
Yeah. Okay.
Unaona?
Ni sawa kama ni rematch wapatiwe rematch, lakini as it stands I think anapiga kiki yake poa. Juu imagine umepigwa njwanga, watu wanajua umepigwa but hiyo njwanga ndio unaendelea kutumia kwa club.
Njwanga, eh.
You know, the subject it's like focus, bado watu wako kwa ile kitu. Sijui kama unanielewa. Yeah, ile kitu watu wako focus nayo ndo bado unawapea. You're serving them. You understand? So anaitumia vizuri kabisa because he's still the talk of town. Wewe unajua mechi ilipigwa lini?
Aha.
On 4th. Leo tuko 12th.
L12 there.
Almost 1 week after na bado tunamuongelea. So unaona amejaribu ku keep relevance bado.
By the way, it makes sense.
It makes sense. So hiyo njwanga lazima aitumie kama kitu kama wiki mbili ndo atafute kitu ingine.
Because nimechekia hata kuna ma endorsements amepata kadhaa.
Yeah. So that's what I was saying. Mbavu the Destroyer was launching himself as a brand.
Yeye si boxer.
As a brand, kama content creator.
As a brand, Kama content creator, influencer. Apart from Weka Mawe, tunamjua for Weka Mawe, right? But Weka Mawe ni slogan yenye with time, unajua slogans kuna ingine inakujanga. Kama before Weka Mawe kulikuwa na ni mbaya. Watu walikuwa ni mbaya, unaona? Before hiyo kulikuwa na machaji na manyonyo hizi, like slogans on hapa kwa internet hazikai sana.
Kitu kama hicho.
So lazima utafute ile kitu yenye watu watakujua na for a certain period of time.
No.
Na hiyo lazima ukuwe brand, au sio?
No.
So I think amejitengeneza jina. Penye yako sahii yako fresh sana. Atakuwa anatengeneza inaitwa manonge ama nini? Pesa inaitwaje?
Mtonyo. Ama maokoto.
Yes, maokoto sana.
Na sasa nikuulize, unajua kulikuwa na stories nyingi. Kuna wengine ambao walikuwa wanasema kuwa hii game yao ilikuwa stage managed.
Scripted.
Scripted. What do you think?
Hey, mimi kufikiria kwangu tu kusema kweli, sidhani kama ilikuwa scripted. In fact, Majembe losing ndio ingekuwa iko scripted.
Kiaje sasa?
Kwa sababu wewe si umeona training videos, I think utawekea watu hizi training videos, moja ya Majembe na moja ya Mbavu. One of them kazi yake ilikuwa ni kupiga kelele. Hakuna siku amewahi train. Mimi hata sikumbuki kusikia ati ana train. But Majembe alikuwa anajituma. Yeye alikuwa there for the win. Na it was automatic, hata tulikuwa tunaona hata even from round 1 to round 3 the punches Majembe alikuwa anarusha, eh? Alikuwa amemlemea ule jamaa. So kusema ati sasa at round 4 labda mngesema disqualification. But hiyo disqualification kusikuwe na winner. Juu Mbavu winning with all that domination, I make sense. I make sense. I make
Kwa hiyo sasa we unacheki ingekuwa draw.
Hapana draw. Unaona ni kama useme hata ita make sense.
Hiyo si ni kama FC na Gor Mahia wanakutana. Alafu unasema kuwa ikuwe na draw sasa ndio tukuwe na peace.
Unajua football itakuwa tofauti ni kwa sababu football mtu anaweza dominate na baada ashindwe. Wajua?
Yes.
Like football, one team can dominate.
Anaweza kuwa na 92% ya possession na baada ashindwe.
Yes. Lakini ikifika kwa na baada ashindwe, hiyo iko sawa. But unaona sasa boxing tunatumianga points. Points kwa each round in account. Waelewa? So huwezi sema ati sasa na imefika round unless mtu apigwe knockout kwa round nyingine ya mwisho. Hiyo ndio sasa tutasema hiyo ni sasa ile domination ya ule msee haikui counted. Na of course hata hiyo knockout tuseme ilipigwa na nani?
Yes.
Si bado ni Majembe alipiga Mbavu. Yeah, so there is no way. Ile ingekuwa ati sasa waseme Mbavu amewin, hiyo ingekuwa script. Yes. Lakini Majembe winning, that was expected.
Nani amejitokeza hapa anaitwaje? Mandonga Mtukazi.
Mtukazi.
Yes.
Ndio ile ndondi yake inaitwaje?
Mandonga Mtukazi Sugunyo.
Sugunyo. Anaweka Sugunyo Kenya.
Anaweka Sugunyo Kenya. So jamaa anasema kuwa ni kama hapa kwa hii video anasema kuwa yuko ready. I mean sehemu nyeti.
Nishasema kwamba Mbavu si box.
Hebu sikia hiyo video.
Mtu wa kazi. Ukinipiga kani nimekupiga, nikupiga na nikupiga. Ila wewe Majembe umekutana na mtu mdhaifu, umempiga chini ya mkanda, ukasema wewe umeshinda. Na kuelekeza vipi? Mandonga mtu kazi. Eh bwana, hii challenge sasa ndio naitaka mimi mwenyewe. Kwa muda wote wakati wote nakuja Kenya kwa niaba yako wewe Majembe. Kama hujanisikia, wafikishie salamu ndugu zako. Wajue Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Eh bwana, jitu la mtuma linakuja Kenya huko. Majembe, Majembe, kaa makini. Tanzania kabla hatari, Mandonga mtu kazi nakuja. Hakuna kulia, hamna kuyumba yumba. Nakuja Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Kaa ukijua kabisa utakutana na ngumi ya kigeni ndani ya Kenya. Lazima nikupige tu wewe. Hii challenge inakuhusu wewe. Jua kabisa umpige yule, umemwotea, umepiga chini ya mkanda, ukapewa ubingwa. Ubingwa feki huo. Sasa nakuja mwenye mtu wa kazi.
Ni game kwa hype hivi. East Africa.
First of all, hiyo si game hiyo game haiwezi happen hiyo.
Boxing. Haiwezi happen.
Haiwezi fanyika.
Majembe na Mandonga.
Haiwezi.
Kwa nini?
They are not of the same weight class.
Oh.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kulikuwa na wakati sijui kama ulisikia Oga Obinna mwenye promoter mwenye show alisema ali reach out to Mandonga. Akasema Mandonga bana waweza kuja. Mandonga akampea red card akashtuka. Akasema hata tulikuwa tunakupea opportunity, but Mandonga akasema yeye bei yake iko juu. Ndio maana sasa ikawekwa venye iliwekwa. It was supposed walikuwa wakuje akuwe na mechi.
Oh, Mandonga was supposed to appear.
Mandonga was supposed to be on that, you know.
Kwa hiyo list.
Kwa hiyo list. Alafu so unajua angewekwa na mtu weight class yake. So unajua uzuri wa hiyo ingekuwa nini? Mandonga si unajua ni mtu wa mdomo.
Mdomo.
Mbavu ni mtu wa mdomo. So ilikuwa isell.
Ni venye huyu jamaa kuona hiyo dream yeye.
Oh.
So I don't think unless wamweke na mtu weight class yake na professional boxer. Unajua Majembe si vile professional. Anajaribu ndio, but he's not that professional. Majembe ndo anajilaunch sahii. Majembe siwezi sema Mandonga ni mtu anafaa pewe Olang, the likes of Olang ama yes, ama Mufasa kama ni mbaya sana.
Ama Brighton Okwiri.
One of those professional ones.
Ah, okay.